Sasa bradhangu alichukua majini 2020.
Yes. Yes. Yes.
Sasa penye ameitishwa watu amepeana huyu alalangi huyu
Amechukua majini ama alichukua corona?
Alichukua majini
Unajua kama ni 2020, kila mtu anajua 2020 ni corona ilikuja duniani. Labda alichukua corona akapeleka kwa mboma. Eh?
wakati huo ndio alichukua majini.
Yes.
Sasa wa sasa ndio wanataka mtu akapeana mama yake.
Oh.
Yeah, mama alalangi ndugu yangu kabisa toka nitoke.
Ni ndugu yako.
Sasa mama akishalala kuna mwanaume anamkujia anaitwa Salim na Muhammad.
Na analala naye.
Alafu anasema anataka kwenda na yeye.
Oh.
Alafu sasa ndugu yangu venye tulimuelezea akasema mamangu aende yeye apate mali.
Ndugu yako akaongea hivyo.
Yes, amesha msacrifice already.
Oh. Akasema aende yeye apate mali.
Alisema hivyo, nilimpigia simu akasema hivyo.
Wewe ulimpigia.
Nilimpigia na akaniweka kwa blacklist. Anaitwa Msembi.
Fanya hivi. Sema tunapiga simu ya mbinguni. Mama, kuna simu yetune iki ya gwoko ba?
Au.
Iki ya gwoko yeye kuna simu.
Eh.
Kila mtu aseme tunapiga simu ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Tena very urgent. Saa hii Musembi uko kwa hali mbaya. Kata. Huyu ni mwingine pia huyu. Huyu ni wenu. Huyu ni wenu huyo. Huyo pia ako na majini. Leta hapa. So songa ba, mwaito kaba ngokwe. Mwana wa kunu wa kugisi maimo.
Ata mutembi.
Oh.
Ananenganie nye na kimwana chakwa kila kiku na mwitu no na yu anaoka mwei wa anatia tuke kuya sikũkũ mwei wa mbee tariki 6 ninamwia ndikwenda ninalea nalea anapinduka anatia yie mutie na kayaba ninalea nalea yu nukwona malangano meko ninakunanitwe nthi ni maimo make ku mutie nikuo ninavuthaa ku nalea itu aekie aepene tangi na muveleki atie tangi nukutuma andu metie na wende uka namwia inuka we mwene uke kwona nujuka kumya syindu ila syivu nyumba kwaku nundu nyumba ene na lumu 3 na kiveti kyathi koke na syana 2 anotha kingi kya kanziko na ila mauka mwaka weyo aukambia nini mwonie vandu ekata ajenge mutie wake ekie kinga yake yuke kwikiwa ni muka wa mukuo wa muka namwia ninamwia ndikwenda ni mwana usu wakwa ii namwia nye ndikwenda nalea i maundu niguo nitumiwe ninamwia nye
Ngo ula kwiyo uno. O mwana usu. Kwe mundu ume kuka kwaku utuko.
ii ni vawi ninamwonie nye nininonie uu na nye nei mwi nye ninetiotitia mwi ninakulia ko nikiata na nininaimie munda uma mbemba magunia 7 na ndinegwa nda ninaima ninamina na ninatunga yuka
Lakini yuko moza kuti kwa kawaida.
kumata kwa kawaida ni maimuma na ndumie
Okay, wewe ukimpigia simu alikwambiaje huyu brother?
Aliniambia ye hataki kujua mamangu aende. Mashetani ni ya mama, ye hana mashetani.
Aende apate mali.
Aende apate mali anunue gari. Aliniambia hivyo tu life life. Anaitwa Msembi kutoka Kitui mahali inaitwa Nsambani.
Na yeye anakaa wapi saa hii?
Anakaa Mwiki.
Mwiki. Hapa hapa.
Ba Mwiki. Ba Mwiki.
Naomba hawe anaangalia TV saa hii. Kwa sababu hiyo ndio mwisho wake. Kama hatafungua mama yake, hiyo story tunamaliza leo. Si tumekata kamba? Nauliza, si tumekata kamba? Na si leo ni siku ya 14 tukiwa tumefunga. Haki tulianza umana. No baendie mundu. Sema amen. No baendie jao. Sema mundu. Oh, mwaito nduketha thina.
na hii ni na nguwa kibeti juke ku ni wakangundo na athi ni na kana kake no na nengie ko mwaka muthelu
Ndukajali mwaito nye niendai nienda kuubosia.
mbotie mwa
Sawa, ndukethe na wasiwasi. Murati wa mbona maundu makio masopa.
no
Na Musembi aliekana naku maundu make ni maanangika.
Aya, hallelujah.
Sawa, mimi naitwa Jeremiah.
Sawa.
Mimi uchawi, majini, devil worshiper, hizo takataka Wakisikia jina langu wanatoroka. Nipatie mafuta hapa pastor. Nataka ni kuanoint tu, nataka ni kuanoint. Mwikala hakuna mwitu.
Ni mathina tu. Na ndikoma mucii, ndikoma nakoma ngikenewa ngivua ngithia ku. Nye ninamwia we nondu numbikitie maimo kibeti ki chake nicho kimwitu ena miaka 65 muka nake ena miaka 30. Ninamwia
Ngoja etela. Atwaite kiveti chaka ngundo.
Ni cha kiu ni cha naku Kanzikũ, ni cha
Mutomo.
Kina miaka yana.
Kanzikũ. Atwawa vu ena miaka 2 nako tu alunja athiko ona miaka 2.
Na kemoka ena miaka yana.
Muka wiva utu akanzikũ ena karibu miaka miongo no miongo ta 6 kana 7 nondu ena kana kena miaka 10 na 29. Utu ti mundu muima wothanite na kana kena miaka 30.
Na mwana akiwa na miaka yana.
Oyu nikwatie na 30.
89, 89.
Ngoja, ni wa 89, your brother.
Ya.
Na bibi yake huyo ameoa ako na miaka ngapi?
No, ange ya 60.
60.
Eta wa ndanu.
Etawa?
Ndanu. Una mtu hiyo yange ya 60.
Ngoja, kwanza sijawaelewa. Bibi wa kwanza alienda.
Huyu alimfukuza akaenda.
Oh, alikuwa na miaka ngapi bibi wa kwanza?
Alikuwa mtu wa 90, 95.
Kwa hivyo alikuwa mdogo wake.
Alikuwa 95.
Haya, ndugu yako ako na miaka ni wa 89.
Alimezaliwa 89.
89 hiyo miaka ngapi? 31, 32. Na huyu bibi ameoa, huyu ako na mtoto wa 30 years.
Anaelekea, huyu mtoto anaelekea 30 years, ako na 20 something.
Na bibi naye anaelekea 60 ama 65.
Ameelekea 60.
Huyu bibi amechukua.
Huyu wa pili sasa amechukua wa mtomo.
Ngoja kwanza nishike, ngoja kwanza niangalie network. Mimi naona mganga. Huyu mama si mganga.
Mganga
Huyu mama huyu mnamuita bibi, sio mganga.
mundu mama yake ndio mganga.
Mganga, mundu. Ah! Hey, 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 hey. Inua mkono sema professor. Hiyo ndio uzuri ya kutembea na nabii. Nabii ataona mambo akutegulie mitego. Sikiza sasa nikwambie mama, ndugu yako ako na majini hayo, sawa? Lakini akaambiwa akitaka afaulu abukuse bibi huyu ndiye achukue huyu bibi muganga.
Hiyo ni ukweli. Huyu wa kwanza alisema Musembi, nimekataa mambo yake, sasa amenifukuza naye akaenda.
Kisha
Na nyumba iko na rumu ngapi?
Tatu na ino ya ine ni ya uyu.
Iko na rumu 5 na kuna rumu moja haifunguliwangi na inakaanga na stima kama hii.
yes, si ati ifunguliwi, ndio inakaanga wa jamaa.
Hiyo stima isimangwi.
Majini yanakaanga, either weke room weke maji ama room wakishe taa throughout. Majini nakaanga hapo.
Wako hapo Muhammad na Salim. Majini wa wanaume wawili, kuna mmoja anaitwa Muhammad na mwingine Salim.
Ndio wanachapa mama.
Alafu anaenda kuita marafiki zao huko baharini. Sasa juzi mimi nilikuwa naishi Mlolongo Iview Estate.
Yes. Yes.
So nikienda kulala huko mama, nikilala huko naona mamangu usiku huyu anakuja anatembea hivi ananiuliza, ukie kuko ikata, ulikuja huko kufanya nini? Mimi nikahama kwa hiyo nyumba nikakuja hapa High Rise. Kukuja hapa High Rise nikilala hivi na kuna mwanaume anakuja kama amejifunga leso hivi na ako na matiti kubwa, nikishalala hivi ananiambia songa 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 songa.
Oh, umeolewa?
Mimi nimeolewa.
Ah. Kumbe hata wewe wamekufahamia.
Mwanaume ananiambia songa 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 songa. Mimi naamka, naamka.
Analala na bwana yako au unaamka?
Naamka.
Oh.
Akishaniambia songa songa naamka.
Mwanaume ako na matiti na amejifunga.
Na ni mnono na anajifunganga leso.
Oh.
I think huyu ndio nini Muhammad. Wanajitambulisha, unajua hii wameanza kujitambulisha majina.
Yes.
Kuna wakati nilikujanga nikakuona, ulikuwa unaonekana one on one, ukaniombea na ukanipea mafuta.
Yes. Uh-huh. Yes.
Sasa vile nilienda na hiyo mafuta, ndio sasa wananikujia live.
Oh, ndio wakaanza kukukujia.
Ndio sasa wakaanza kukuja sasa live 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 live.
Yeah. Sasa ukaanza kuwajua.
Mtu anakuja anajitambulisha. So hiyo mafuta yao ni kama inawasumbuanga.
Aha.
Sasa wanakuja wa kujitambulisha.
Sasa waje kuwasumbua, sasa tutawafunga macho. Tutawafunga macho leo. Wow. Unaona sasa ile kitu kipo, ni vizuri kuwa na nabii kwa sababu Wakati wote huyu ndugu yako huyu ako naye sio bibi, ni msaidizi wake wa majini.
Tuliambiwa ni urgent.
Yes, nakwambia ni msaidizi wake wa majini. Maana mtu ako na miaka 65, kijana ako na miaka 32, 31. Anasumbuana nini na social? Mama yako ana miaka ngapi?
Mama saa hii ndio ako na 71 na anakaa kama ako na miaka 200.
Tunaona?
Na kana kake kala kambe taliki umwe kaumalile obundo ba Ilovi nikanekie 8 na kaumaluka kajumaluka katumwa nyinyake ai kana oka mwana obu matwiye kana kunwa yeyo yimwe kana kuwa anango ni ati mwambia mwana ni wakunwa ni kamwana kana kangi obu kakwa yeyo tene kakwatia tio maimo methe ya anaja ndeka umitia viti na nika kanena makiti 350 na itie ndeumitia nenyake ambia bethina na kala
Inyake nusu watorokile.
itio twaki anekio mulunja ii ni wa muku.
Kana no muku. Na u muku ni munena ukibedikije tina kitwa iwe keke na miaka 65 we ni munena awe nacho.
No bongo elo na ukie athika kwakwa ukie na matharau ai mathoa mbui ndeti yole na ila nokie na bitwa na tabwa na mea mbui yole ithiawa i ndio na ndiaona mundu mukaleawa ata tunatitie na tinathea na buve
Mbui uya ndo lea kibetie utwa mbui nzio.
Ĩ na twawa ndio manaendie
Ndio weta e kikamba e mbui ya ule itwa wanzio.
Ĩ twawa ndio Konite nyekema kumnye newie ni ndio na ela yatwaiwa kibeti kyu kya Kangundo kya kyakyo kikwenda nikite mali yakwa.
Niki.
Iwo ninaukie nye nina kana kakwete mwaka wa katano yu nina ko ba ilo bitaukie matano. Na kongi no nauka nela muka unakunduiye kana mume mena kibeti kii kingi bene undu mena bwo. Wambia ndeuka nondu nyumba etu ina syindu.
By then. Thank you very much. So, mami, mtakuwa ibada ya pili.
Mimi naenda job saa hii, mama ndio atakuwa.
Naenda job. Nataka kuwekelea huyu mama vimbo. Na wewe kama unaweza omba nafasi kazini in case ukubalishwe ukue itakuwa sawa by saa 7. Kwa nini? Nataka kuwekelea vimbo, maana vimbo ndio itapigana na hiyo majini. Unaona tayari kule kuna majini, ameleta mke ako na majini. Sasa nguvu ni mingi sana, inahitaji more power. Sema amen. And that's why nitawekelea mama vimbo, mafuta anataka ajipake saa hizi kitofu na hapa kwa uso. Question, your story tutakuwa tumemaliza.